Pain of Raila's death felt more than his home county of Kisumu, the son of Maseno. Let's listen to how the lakeside city of Kisumu is reacting to this sad news.
Na mimi kwa majina naitwa Felix Sheswa, mkaaji wa hapa Kisumu. So nasikia vibaya sana because Raila has been a great impact to this society and his death na feel ni kama imenihit mimi mwenyewe very personal. Umeona, I can't describe even in words, but imenihit vibaya sana. Raila has really contributed a lot in majorly in Kisumu because you understand yeye ni wa huku na definitely he has been rooting for development in this area. So we just feel bad about his death.
Kwa majina naitwa Laban Omondi, ni mkaaji wa hapa Kisumu, ingawaje nyumbani inatoka Bondo Kowak. Nimeshunika sana kusikia habari ati Baba Raila Amolo Odinga ametuacha. Mzee alikuwa patron yetu hapa, mzee alikuwa amefanya vitu mingi sana hapa Kenya, isipokuwa hii mambo ya demokrasia, freedom of speech, hii katiba mpya yenye tuko nayo, hii vitu zote tenye tumeenjoy ma county government devolution tumeletewa na baba. So tumekuwa na huzuni sana tukipata habari, hata tumeshindwa kuongea, tumeshindwa kufanya kazi hapa Kisumu. Hapa Kisumu we are very sad today. There's nothing we can do. We are very sad today kusikia habari ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametuacha. Tujui itakuwa namna gani, lakini kwa heshima hakuna kitu tunaweza fanya, sababu kifo ni mpango ya Mwenyezi Mungu, ndiye alitupanga. Lakini kwa sahii baba ametuacha, ameenda apumzike, mzee rest in peace, na Mungu atujali sisi pia tukifika huko tutakunana na yeye. Lakini kwa sababu leo tumehuzunika sana kama wakaji wa Kisumu, hakuna kitu la kusema.
And we'll continue sharing pictures and images of Raila Odinga with his family and his political life and times. Before we went to get views from Kisumu and other people, Bwana Mwenda Njoka, you wanted to contribute to the kind of changing faces of this man and the fact that many Kenyans still do not understand because he appears to have been radicalizing factors at both extremes.
Yeah. Actually, you'd say, I remember one person who would put, I mean, sometime in 2000.